La wananchi Dar es Salaam Young Africans limebebwa juu kwa juu. Umeona Juma Shaban Soda Pemba akiwa ana furaha kweli kweli, lakini namuona kapiteni Mwana Bakari Nondo Mwamnyeto ambaye naye pia akiwa na furaha kweli kweli baada ya miaka minne hatimaye ni bulbul kwa wananchi Dar es Salaam Young Africans. Bana mambo yakiwa yanaelekea ukingoni na hatimaye sasa shughuli ya kulisherehekea kombe hili linaelekea pale jijini Dar es Salaam ambako kuna shamra shamra ambazo zitaandaliwa rasmi kabisa, kombe likiwa linaondoka hapa jijini Mbeya na linaelekea sasa airport, lakini baadaye siku ya kesho kumradhi, watakuwepo pale jijini Dar es Salaam. Msafara huu wa wananchi Dar es Salaam Young Africa ukiwa unaondoka na mwali wao baada ya miaka minne, hiki ambacho unachokiona hebu kifikirie, baada ya miaka minne leo msafara unaondoka na kikombe, msafara unaondoka na mwali hapa kwenye dimba la kumbukumbu ya Sokoine jijini Mbeya. Ni raha kweli kweli hii, wananchi Dar es Salaam Young Africans yao wakiwa na mwali wao mbele, lakini wachezaji pia wakiwa kwenye gari la pili na viongozi pia wakiwa kwenye gari la tatu. Hii ni furaha kweli kweli, hii ni kumbukumbu kweli kweli hapa kwenye dimba la kumbukumbu ya Sokoine jijini Mbeya. Wananchi Dar es Salaam Young Africans hatimaye leo wanaondoka na mwali.
Sisi ndo mabingwa mara 28 na ikiwa ni msimu wake bora kabisa alioanza kuhudumu katika klabu hii ya Dar Young Sports Club. Wanaondoka namna hiyo, mabingwa wanatoka namna hiyo, lakini vibe la mashabiki likiwa ni kubwa, vibe likiwa zito. Kama unavyoona mtazamaji, mambo yamefana. Wananchi wanakuambia tulisubiri kwa kipindi kirefu na sasa tumelipata. Wacha tusherekee, wacha tuburudike, wacha tuipate furaha ambayo tumeikosa. Kama unavyosikia wanasema bingwa, bingwa, bingwa. Wanajipiga vifua vyao, wanajitanua, wakitamba na kusema wao ni mabingwa. Hakika ni mabingwa wa mara 28. Baada ya kukabiliwa na ukame wa kipindi cha miaka 4, sasa mvua imenyesha. Mvua imenyesha, imemwagilia mazao yaote na yameota, yamestawi kama unavyoona, na sasa wamevuna.